Kama mnavyofahamu, tulikuwa kwenye kipindi cha siku 16 za kidunia za kupinga ukatili wa kijinsia. Na sasa tunaadhimisha siku 16 za kidunia kupinga ukatili wa kijinsia kwa kujadili nanyi pamoja na wananchi kuhusiana hali halisi ya swala la biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu nchini. Tumeona tafiti mbalimbali zimetoka za kidunia, lakini pia na kwa upande wa nchi yetu kuna utafiti ambao wenzetu wa gazeti la Jamhuri walikuwa wakiufanya under very close consultation na shirika letu la Tanzania Relief Initiatives. Tumeona namna gani magenge ya wahalifu, magenge ya hawa wanaofanya biashara haramu ya binadamu wanasafirisha watoto wa kike kwa wa kiume kuletwa mijini kuombaomba, kutumikishwa kwenye sekta ya ombaomba, wakitumikishwa kwenye sekta ya kuuza bidhaa stendi na mtaani, wakitumikishwa kwenye sekta za kazi za ndani na wakitumikishwa kwenye sekta za ngono kwenye massage parlor na maeneo mengine mbalimbali. Ndugu wanahabari, itoshe kusema kuwa swala la usafirishaji haramu wa binadamu kwa sasa ni tishio duniani kote na Tanzania sio salama. Zaidi ya asilimia 70 ya wahanga kwa mujibu wa ripoti ya shirika la UN inayoshughulikia makosa yanayovuka mipaka, yani UNODC, zaidi ya asilimia 70 ya wahanga wa biashara hii ni watoto na wanawake. Na kwa mujibu wa ripoti ya mwaka jana ya serikali ya Marekani, hawa wanaofanya biashara hii wanatengeneza ukwasi mkubwa sana, zaidi ya bilioni za Marekani 150 kwa mwaka. Kwa hiyo mnaweza mkaona hii mitandao ni mikubwa kwa kiasi gani. Tumeona kwenye utafiti baadhi ya hizi statistics. Na adhabu kubwa iliyowekwa na sheria kwa mujibu wa kifungu cha 6 cha hii sheria namba 6 mwaka 2008, hawa wanaojihusisha na usafirishaji wa watoto anaweza kaadhibiwa kwa adhabu ya chini kwa sasa kwa sheria mpya, amendment zilizotoka juzi, adhabu ya chini kabisa ni miaka 30 jela. Adhabu ya juu ni kifungu cha maisha pamoja na oda ya kulipa faini. Hawa wanaofanya hii biashara baadhi yao wameshatajwa na tafiti, wanafahamika walipo. Tunataka wachukuliwe hatua, mamlaka husika zichukue hatua ili sasa ikawe fundisho kwamba swala la usafirishaji haramu wa binadamu nchini haukubaliki.
Kwa jina naitwa Michael Mbugi, mwandishi gazeti la Jamhuri. Nimejaribu kufanya utafiti kwa watu ambao wamekuwa wakisafirisha watoto hapa jijini Dar es Salaam, na nimebaini kwamba kuna watu wanachukua watoto wao kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo Biharamulo huko, hasa watoto ambao wamechukuliwa kutoka Kasulu, Biharamulo, Kagera na maeneo ya Singida, unakwenda tena Shinyanga. Watoto hao ambao wamechukuliwa, walio wengi wanawafanyisha biashara ya kuuza mayai na karanga. Ni watoto wadogo. Zipo nyumba ambao watu wamewachukua na ni watu ambao wana hela, wako vizuri, wamewachukua. Wengine anakaa na watoto 15, kuna mmoja anakaa na watoto 36, alafu chumba kimoja walikuwa wanaishi watoto 20, lakini chumba kingine walikuwa wanakaa watoto 16. Baada ya kubaini kwamba kuna anafuatiliwa, ikabidi wafukuze wale watoto. Sasa baada ya kuwafukuza wale watoto, baadhi yao wakajiingiza kwenye masuala ya ulinzi shirikishi, kwa sababu walikuwa hawana sehemu ya kuishi maeneo ya Tabata huko. Kwa hiyo wanachokifanya, mchana atatembeza mayai, usiku anajifanya na yuko kwenye ulinzi shirikishi. Lakini baadhi yao watoto wakaondoka, wakaenda Gongo la Mboto, huko ndo wanakoishi, wamepanga. Sasa athari zilizopo ni kwamba wale watoto wanawapigia wenzao simu ambao ni wanafunzi, wapo wenye miaka 14, watoto wa miaka 12, 13, 14 na kuendelea.
Baadhi yao wanakuambia sisi tuliitwa ili tuje tufanye hii kazi. Wengine wanasema niliitwa kwamba wanakuja kunianzisha shule za kimataifa hapa Dar es Salaam. Lakini anakuambia yule mlezi wake anasema yani uhamisho wake unasumbua mpaka mwaka unaisha. Kwa hiyo anachokifanya anamchukua, anasema uhamisho unasumbua, kwa hiyo endelea kuuza haya mayai. Kwa wale watoto wanapewa mayai tray 3 kwa siku ili amalize. Kwa wanawapa ajira ya shilingi 40,000 kwa mwezi. Na kama amalizi, mwisho wa mwezi anakatwa.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.